صلي على أحمد خير المرسلين وعلى الساقي على الحوض
Alhamdulillah, alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jamii anbiya'i llahi al-mursalin. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi wa man yu'azim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al-qulub. Mu'minin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ndiyo siku usiku wake utakao kuingia aliyezaliwa Imam Hassan bin Ali bin Abi Talib bin Fatima az-Zahra binti Muhammad Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika tarikh, Imam Hassan alayhi salam ni imamu wa pili baada Imam Ali bin Abi Talib, na katika tarikh ya Kisunni ni khalifa wa tano baada ya babake Imam Ali aliyeweza kuwa khalifa kwa muda wa miezi 7 peke yake kutoka Januari mpaka August. Na kuna hadithi ambazo zinaosema ama tarikh kutoka kwa ndugu zetu wa Kisunni kwamba Khulafau Rashidin ama khilafa itamalizikia kwa Imam Hassan alayhi salam. Baada hapo kutakuwa hakuna tena Khilafat Rashidin. Lakini hii ni hadithi ya ndugu zetu kutoka kwa Masunni. Ama kwetu sisi Imam Hassan ni nas kutoka kwenye Quran, ni nas kutoka kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni amri kutoka kwa Mungu na kutamkwa, kutekelezwa kwa Bwana Mtume na kutamkwa na Imam Ali kwamba Imam Hassan ndiyo atakuwa khalifa wa Waislamu baada ya babake Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo sisi Mashia tuamini Imam Hassan ni nas, si masala ya kupigiwa kura, wala si masala ya kuinua mikono, wala si masala ya kutagua delegate watu sita. Akitaguliwa huyu, huyu ndio aweza kuwa khalifa, akikataliwa huyu la. Kwetu sisi ni hilo, ni kama inavyosema Qurani, innama yuridu Allaha liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Tarehe 15 Shaaban kilizaliwa kiumbe kitukufu kama hichi, na baada ya kuzaliwa Nana Fatima alayha salam akamshika kwenye mikono yake miwili na kumpa babake Ali bin Abi Talib, na Imam Ali alayhi salam akapiga mbiu ya haraka kumuita babu yake, yani Rasulullah. Alipokuja kama kawaida yake akamuuliza Nana Fatima, amekula kitu huyu? Akamwambia hajala. Amesonda? Akamwambia bado hajasonda. Akaniambia nipe huyu kijana. Akamshika kwenye mikono yake mitukufu miwili na akamtia jasho lake la mdomo, chakula chake cha kwanza, na akamuadhinia yeye. Akarudi akampa Nana Fatima kijana kama huyu kwenye mikono yake. Mama akamwambia sasa mnyonyeshe na muandalie yale ambayo kijana huandaliwa. Baada kuyafanya hayo, Bwana Mtume akamuuliza Imam Ali, je, umempa ina huyu kijana? Akamwambia mimi ni nani nitoe jina mbele yako? Angalia tawadhu, angalia loyalty ya Imam Ali alokuwa nayo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama siwezi kutoa jina akiwa wewe uko hapa, wewe ndio haki yetu sisi. Ndio yeye akamwambia Mwenyezi Mungu ameniambia, ameteremka Jibrili kunambia huyu ndio utamuita Hasan, maanake kitu kizuri. Tarikhi yasema baadhi ya watu walikuwa pale na Fatima ama ni Imam Ali alimwambia Bwana Mtume, Wewe unsema kwamba wewe na Ali ni kama mfano wa Musa kwa Harun, isipokuwa tukutakuwa hakuna mtumi baada yako wewe. Na Harun alikuwa na kijana chake akiitwa Shabar. Kwa nini humuiti Shabar? Akamwambia Shabar maana yake ni Hasan. Kwa hivyo ndio utaona ndugu zetu Wahindi hususan Mabohora huita sana jina Shabar. Ukisikia mtu aitwa Shabar jua ni Hasan, na ukisikia mtu aitwa Shabir jua ni Hussein. Na kuna baadhi ya tarikhi kwamba hawa walikuwa pia ni watoto wajukuu wa Nabii Adam, mmoja akiitwa Shabar, mmoja akiitwa Shabir. Na ni muhimu sana katika kusoma tarikhi uweze kujua majina. Wengine zamani tukinukia tukijua mtu akiitwa Sam tulikufikiria kwamba si Muislamu ni Mkristo, lakini la, haya ni majina ya mitumi. Kama Saif ni majina ya wajukuu wa Nabii Adam ya mitumi, kama Sausan ambao wengine huita Susan, ni majina ya mamama wa maimamu katika Imam Ithnashari. Kwa hivyo ni muhimu sana katika baada ya kufanya ibada zenu, moja ya ibada ni kusoma, kujua tarikhi, mambo yalipita vipi, kwa sababu hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu alompatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alizaliwa mwaka wa 127 Hijiria na kufa mwaka 627 na kufariki miaka 670, yani miaka 44 ndio kwa tarikhi yetu sisi Ahlul Bait. Lakini kuna watu wasema alikufa miaka 50, kuna wengine wasema alikufa miaka 55. Kwa hivyo tarikhi zimehtilafiana, lakini hilo si tatizo, ni kwamba alizaliwa na akafa na alikuwa ni imam. Imam Hasan katika bakhti kubwa aliyoipata, Mtume alikuwa akimpenda sana, na hii haina maana kwamba alikuwa hampendi Hussein, lakini kwa sababu ndio alikuja mwanzo, na kwamba tarikhi yasema alifanana sana na Bwana Mtume hata kimaumbile, katika kutembea kwake. Hata wao wasema muarikhina ama Ahli albayt wasema haswa yeye ndo alorithi ilmu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuzaliwa kwake mpaka kufa Bwana Mtume ni miaka 7. Kuzaliwa Imam Hasan mpaka kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingapi? 7. Kwa hivyo alipata ile miaka muhimu sana ya ambao mwanadamu ataka apate malezi mazuri. Miaka 7 ni kitu muhimu sana, miaka 3, 5 na 7 mtoto kuwekwa katika ndia nzuri sana, kwa sababu ndio basic, ndio foundation, ndio akili inakuwa kali sana, na ndio mara nyingi mtoto huitwa tifl. Hata wale wenye burda wana ibara asema annasu katifl in tuhmilhu shabba ala hubbi ridha wa in tuftimhu yanfatim. Yani kijana kitoto ni kama mfano udongo ama samaki. Samaki ukimkata akiwa ni mwiti utaweza kumkata uzuri zaidi. Udongo ukiwa ungalimai utautoa shepu unaotaka wewe, lakini ukikauka utafanya nini? Utakusumbua. Kwa hivyo Busiri ametupa mfano mzuri, na ndio hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumlea Imam Hassan na Imam Husaini kwa jumla, maanake tofauti yao ni mwaka mmoja, kwa malezi ambayo watakuja kurithi, kumrithi Adam, kumrithi Nuh, kumrithi Ibrahim, kumrithi Ismail, kumrithi na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuambiwa kwamba alioa wake wengi sana, na hii ni moja katika Banu Umayya nafasi walioitia na Banu Abbas kutaka kumtia ila Imam Hasan kwamba alikuwa akioa akiwata, akioa akiwata, akioa akiwata. Kila imam tangu Bwana Mtume mpaka Imam Ali mpaka Imam Mahdi, wote walikuwa wakiwekewa ila ili waweze kuvundwa ile nasaba yao, ule utukufu wao uwe compromise, uwe diluted, yani wafanywe ni watu wa kawaida. Katika wanawake aliooa tuliofanya research ambao tumepata, mmoja ni Hind bint Suhail bin Amr, na mmoja ni Hafsa binti Abdurrahman, na mmoja ni Jaada binti Al-Asha, Khawla binti Al-Manzur, Ummu Bashir binti Abi Mas'ud, Ummu Ishaq binti Talha. Alikuwa na watoto ambao tumewafanyia research, mmoja akimwita Aba Abdullah, mmoja akamwita Abdurrahman, mmoja akamwita Abubakar, mmoja akamwita Amr, mmoja akamwita Bishr, mmoja akamwita Hasan jina lake. Ndio utakuta katika watoto wa Imam Hasan kuna mtu aitwa Muthanna, yani Hasan al-Muthanna. Mmoja akamwita Muhammad, mmoja akamwita Kasim, shujaa wa Karbala, akamwita Talha, sababu alioa mtoto wa Talha katika wake zake. Mmoja akamwita Zaid, mmoja akamwita Fatima. Fatima ndio mamake Imam Bakir alayhi salam. Tulisema kwamba Bakir al-Ulum, Imam Bakir ndio imamu pekee ambao babake ni Imam Hasan na mamake na ammi yake Imam Hussein. Yani mamake Muhammad Bakir ni mtoto wa Sayyidina al-Hasan, Imam Hasan, na babake Muhammad Bakir ni Imam Hussein. Kwa hivyo yeye ndio aliotoa Hasanain na akiitwa Fatima. Alikuwa na Ruqayya, mwingine akamwita Ummu al-Hasan, mwingine akamwita Ummu al-Hussein, mwingine akamwita Ummu Salama, kutabaruku kwa bibi yake Mtume ambao ndio mke bora baada ya Bibi Khadija ni Ummu Salama. Jina lake lajulikana vizuri, mama yake yajulikana vizuri, dini yake yajulikana vizuri. Katika kuishi na Bwana Mtume, wakati mmoja katika matembezi, kama kijana mdogo aliona tende wakati wa musimu imeanguka, akaitukua kuila. Bwana Mtume alipomwona akatia kidole chake kuitoa ile tende, kisha akamwambia, ya Hasan, usile kitu ambacho huna haki nacho. Na taban kitu kiko barabarani, lakini kuoneshwa nani Ahlul Bait, watungwa kiasi gani, damu yao haifai kuwa compromise na kitu chochote, kwa sababu waja kutukua ujumbe mkubwa sana ule Mtume alioambiwa kwenye Qurani, inna sanulqiya qawlan thaqila. Sababu ule ujumbe ule anaotukua Bwana Mtume ndio utakao kuteremka kuja mpaka kwa kina Imam Hasan. Kwa hivyo hii twafundishwa sisi tusile haramu, na tunapokula haramu kuna hatari ya ile haramu ikaweza kuwafikia kizazi chetu, kisha wale watoto tutakao kuwazaa tukarudi tukawa twasema mtoto huyu anisumbua, sijui amempata nani, kumbe ni ile damu ya haramu iliyotoka kwako ikaja ikaingia kwa mke wako, mke wako akamzaa yule mtoto. Sasa hawa ndio Ahlul Bait wanavyotunga kila kitu katika kula kwao, katika kuzungumza kwao. Ndio sababu sisi tunasema wao ni maimamu kwa nas, na tunaposema ni maasumin, watu wengine hustaajabu. Ile isma imetengezwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wao investment ya wenyewe wakaweza wakaifanya. Ni kama hivi sasa watu wengi katika Ramadhani ni maasumin, mnaelewe vizuri, hawasemi urongo, hawajepi tena. Kama mtu alikuwa akipeleka lori la unga kizanya la unga akafanya nini, atakwambia bwana Ramadhani bwana. Sasa Ramadhani imempa isma yeye ya kutofanya madhambi. Hawa ni maumbile yao ile isma. Sasa ukilielewa hili, kwa nini tunasema hivi? Maana mtu atashtuka, umeona wamefika hadi ya kusema mpaka maimamu ni maasumin. Ni kutoelewa kwamba kuna takwa ina daraja yake, kuna isma, kuna kitu chaitwa irfan, kurbatan ila Allah, ukaona mambo ambayo mtu mwingine hayaoni. Hizi zote ni investment na zote ziko kwenye Qur'an na ziko kwenye Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imam Hussein aliparticipate, Imam Hassan hapo ni sawa, Hassan na Hussein yote ni sawa. Imam Hassan aliparticipate katika famous battle zake ni Jamal, Ni Siffin, ni Nahrawan. Na zote hizi Imam Ali katika kumuunda ndio alikuwa yani in charge wa zile vita, wale kupigana. Kwa nini nasema hivi? Kuna fikra kwamba Imam Hussein, Imam Hassan alikuwa ni laini, hataki vita, very diplomatic. Hii ni fikra ya bado kutaka kumtia Imam Hassan ila na kumtia Imam Hussein, kwa sababu mzazi mkubwa wa Imam Hassan, wa Imam Hussein ni Imam Hassan. Kwa sababu kulewa wale maimamu, Imam Ali alimlea Imam Hassan baada ya kufa Bwana Mtume, na Imam Hassan alimlea Imam Hussein baada ya kufa Ali, na Imam Hussein alimlea Imam Zain al-Abidin. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ile malezi mazuri yatokana na maimamu, na Imam Hassan hakuwa ni imamu wakati Imam Ali ni imamu. Lazima ulione hili. Wakati Imam Ali ni imamu, Imam Hassan hakuwa ni imamu. Kwa hivyo ile mazungumzo ya mbingu ilikuwa ni directed to nani? To Imam Ali, ambao ndio imam, ndio imamu wa wakati ule. Tuambiwa mara nyingi kwamba kila wakati kuna imamu wake, na kula kaumu kuna imamu wake, likulli qaumin hadi, yani kuna kiongozi. Imam Hassan katika participation zake nzuri sana, aliperform vizuri, ilikuwa ni the Battle of Siffin, alivyokuwa akimpanga Imam Hussein, akimpanga Muhammad Hanafia, akimpanga Abu Fadhl al-Abbas. Katika Siffin frontier kuna wale hata tuliwazungumza jana, wale wa Imam Ali, the Elite Guard, mbali na Malik Ashtari na Mikdad al-Aswad, alikuwa ni Abu Fadhl al-Abbas, ndio alikuwa akishika bendera katika ile Siffin. Wakati vita vataka kusimamishwa, misuhafu imeshikwa juu, Imam Ali ampa ishara Imam Hasani kusimamisha vita. Imam Hasani yuaja na kilio kumwambia baba, tushamshika huyu, mwangalia Abu Fadhl al-Abbas aishapanda kwenye mlima, ataka kumshika Muawiya kama kumshika kuku. Aambiwa rudi. Na katika hikma ya Siffin, katika uhodari wa Imam Ali ni kwamba alimwambia Abu Fadhl al-Abbas, usende uso wazi, funga ninja ama funga ile nini, kama wale wanaopigana na zile ninja, mpaka utakapokupata kasi ya kuwamaliza watu fungua. Katika hikma, kwa sababu Abu Fadhl Abbas alikuwa ni mrefu na ni mkubwa, lakini alikuwa ni kijana, na Waarabu walikuwa ni mahodari kujua mtu mwenye experience na mtu gani hana experience, ili alikuwa ataka basi weze kummaliza. Kwa hivyo katika battle aliweza kufanya vizuri na kupata the real experience ni the Battle of Siffin. Ndio aliporudi akamwambia simamisha vita. Mama sana akamwambia baba, akamwambia mimi ndio ile maneno lazima, mimi ndio imam, wewe ni mfuasi wa imam. Sasa kama kijana, baada ya muda amemaliza vita, akamwambia niambie, kwa nini umesimamisha vita wakati ule? Akamwambia walikuwa wamesimamisha mswahafu. Sisi tuna hadithi yasema, inni tarikum fikum athqalain kitabullahi wa itrati ahla bait. Twapigana mswahafu uko juu. Hawa ni mahodari kufanya propaganda, na wazuka ni wengi wa kuwasikiza. Watasema Ali amekwenda kinyume na maneno ya Bwana Mtume, Qur'ani iko juu, yeye wapigana. Akamwambia hilo ninalielewa. Lingine akamwambia lingine, wewe ulikuwa hujajua, hujamfahamu Muawiya kwamba alikuwa yuko taabani. Muawiya alikuwa taabani. Akamwambia hilo nimeliona, kwa nini tusimmalize? Akamwambia na sisi tulikuwa taabani zaidi kuliko Muawiya. Watu wangu wafuasi walikuwa watafuta sababu tu ya kuwata hizi vita. Lau tungeendelea kungepasuka mapande ngapi? Mapande mawili. Ndio katika ile consensus ya urongo alioipanga Muawiya na Amr bin al-As, pale pale kukapasuka, kukatoka Khawarij. Imam Hassan akamwambia Imam Ali, nimeliona ili hadhir, angalia Khawarij washatoka. Kwa sababu Khawarij walitoka kwa Imam Ali, hawakutoka kwa Muawiya. Jeshi la Muawiya lilikuwa intact. Hili ndio lilofanya nini? Lilitoka. Akamwambia Basi nataka kukwambia wewe ambao utakao kunirithi mimi katika ulimwengu, waweza kununua kitu chochote unachotaka kwa pesa zako, nyumba nzuri, mwanamke mzuri ukamuoa, ukafanya ukanunua watu, lakini huwezi kununua khibra, experience. Lazima uende katika lile jambo ufanye, ima ukose ama upate, ndio utapata experience. Na sasa ukipata experience utaweza kupredict kitu kwamba hichi kitatokea hivi based on your experience. Kwa hivyo funzo kubwa alilolipata Imam Hassan kutoka kwa Imam Ali katika Battle of Siffin ni experience, you have to go into it. Hata Nabii Yusuf alipoambiwa kupata kazi kule, alipoulizwa na ule Malik, kwa nini tukupe kazi, kama ile aya nitaisoma mkosa mtanambia, alisema inni alimun hafidh, yani mimi nina experience and I'm educated, educated with experience. Hata leo katika magazeti utaona kumeandikwa degree in BCom, 5 years experience. Unaona, ndio Musa aliyomwambia ule mfalme, mimi nina Yusuf, mimi nina elimu na nina experience, nitakuhifadhia mali yako. Baada twenda haraka haraka, baada ya kumweleza participation zake katika battle zake na Harayawan alo participate Imam Ali, Mwenyezi Mungu akamkhitari. Baada ya kumkhtari Mwenyezi Mungu, ikawa yeye ndiyo imam kama ilivyopangwa, kama hadithi zilivyosema. Baada yeye kuwa amekuwa ni imam, alikuwa ni imam kwa miezi 7 tu na alikuwa yuko Kufa. Muawiya kwamba tayari alikuwa tangu wakati wa khalifa wa pili Umar, alipewa nafasi ya kuja kuwa kiongozi dhalim na Umar bin Khattab, khalifa wa pili. Alimjenga, akampa dola, akatengeneza pesa sana, na akajua ni kama mfano wa leo katika siasa zetu, mtu mwenye pesa akipiga mbiu, akiingia siku mbili, watu wote watamfuata. Lakini wewe ukizungumza ideology, ukizungumza economy, watu watakusikiza, kisha watoke, kiwa utapata wako kusikiza, lakini wataondoka wende zao. Alipokuwa yuko Kufa, akaja na mazungumzo kwamba tufanye treaty, tukubaliane, akawa yamsifu Imam Hassan. Alipoona wafuasi wake wapungua kila siku, watoka na pesa zatezeshwa, kama custodian wa dini, kama mtu ambaye yuhifadhi dini ya Mwenyezi Mungu na alotukwa ahadi, ilikuwa ni lazima awe hodari kukimbia kupigana ili aweze kuhifadhi dini, ili na sisi leo tuweze kuipata. Muawiya akamtest alipokuwa yuko Kufa, akampelekea salamu. Kulikuwa liko jeshi, kuna watu wakipinga kule ambao ni hawa wa Khawarij, apambane nao. Lengo lake lilikuwa ni kumweaken yeye tena Imam Hassan na kuongeza chuki na kuonesha bado. Lakini akamjibu kwa barua kumwambia, mimi na wewe tulipatana, tulifanya sulhu kwa sababu tuweke amani, hatukufanya sulhu kwa sababu tuongeze vita. Kwa hivyo ile kitu alikiona katika sulhu. Ni mambo mengi yalotajwa, lakini mmoja Imam Hassan alimwambia, kwa hunu muda wewe utakuwa kiongozi, lazima ufate sunna ya Bwana Mtume na Qur'an, usiende kinyume. Taban swali, kweli Muawiya atafuata sunna ya Mtume na nini? Sasa kwani Imam Hassan alikuwa hajui? Takuja tutaeleza mbele kidogo kwa nini alikuwa yajua litakalo kutokea na kwa nini bado alikuwa akimwambia. Akamwambia lazima uwe mwadilifu katika mali ya Waislamu, uyatumie kisawa sawa. Na moja katika alomwambia ni kwamba wewe hutatagua successor kama alivyotagua Abubakar na kama alivyofanya Umar. Angalia Imam Hassan yuelekeza wapi? Kwa sababu Abubakar alitagua Umar, Umar akatengeza delegate na method ambayo Ali hawezi kuwa. Kwa sababu mmoja katika vitu alisema Umar, alisema kwamba ni lazima umkubali Mungu na mtumi na mashehe wawili, kwa maana Abubakar na Umar. Imam Ali atakubali? Hatakubali. Na kama hatakubali atakuwa hakucomply. Ilikuwa ni lazima ucomply. Leo ukitaka kazi, mwanzo utaambiwa una degree certificate, kisha uwe na ile sijui ya benki ambayo hudaiwi inaitwa RB sijui, kisha utaambiwa uwe na certificate of good conduct. Ukikosa kimoja katika ile Huwezi kwenda kwa interview. Sasa huyu alizipanga zile. Mmoja alimwambia baada ya kumwamini Mungu na Mtume, lazima ufuate sunna ya mashehe wawili. Sasa Imam Ali alikuwa hawezi kulifuata hilo. Kwa hivyo Muawiya alikuja kuzitengeza vitu kwa namna hiyo kiasi ya kwamba ili kwamba huyu aweze kukataa mambo kama hayo ili asiwe khalifa. Imam Hassan alimuelewa sana Muawiya kwa sababu alikuwa ni imam, alikuwa ni maasum. Kwa nini alikubali yote yale? Kukubali kwake ilikuwa ni kudhihirisha uovu wa Muawiya. Watu walikuwa ni lazima wawefanyiwe haraka, damu zao ziwe har ili zirudi kupinga maovu. Lazima kupate sacrifice ndio mambo yatakuwa. Bila kupatikana sacrifice mambo hayawi. Hata kwa haya mambo yetu ambayo si ya Kiislamu, watu wanapofanya maandamano wakapigwa, wengine wakauawa, wengine wakatoka damu, wengine wakafanya, hufikia mahali yule mfalume ambao alikuwa akitawala ndio akaja akaleta kama mambo ya handshake, watu wakakubaliana, lakini watu wakinyamaza peke yake haitakuwa. Sasa ilikuwa watu ni taabu sana. Imam Hassan katika mtu alipata taabu sana katika kuweka hizi line kuliko Imam Hussein. Ni namna gani alivyoweza kumhandle Abu Sufyan. Abu Sufyan swali Juma. Abu Sufyan baada ya watu kula kusali Juma, waweka watu wakala chakula pamoja, maswahaba wote wakala. Sasa utamwambia nani huyu si Muislamu akukubali? Na mizani ni ipi? Kwa hivyo tayari alikuwa ako katika taabu kubwa ya kuja kuwaeleza watu wake kwamba huyu Muawiya na watu wa kawaida kwamba hana dini na malengo yake ni kumtawazisha mtoto wake ambao ni mlevi, haswali, ni dhalimu kwa kila kitu, ambao ni Yazid laanatullahi alayhi. Kuna fikra kwamba ilikuja muarikhin wakasema kwamba Imam Hassan aliuza ukhalifa akapewa pesa na akaambiwa kila mwaka sijui mazao fulani atapewa yeye. Hizi zote ni katika Israiliyat. Huwezi kumuhonga imam wala huwezi kumuhonga mtume, huwezi. Wala mtume hawezi kwenda makosa kwa hawa akafanya jambo, haiwezekani. Hata Balqis alipokuwa amepelekewa barua na Nabii Suleiman, alipoisoma ile barua akaita majenerali wake, majenerali wake wakamwambia tupambane nao, akasema ngoja mwanzo tumtest huyu Nabii Suleiman. Wakachukua vitu wakamwekea kwenye bahasha, ili Balqis akamwambia ukizifikisha kule, akitukua hizi pesa atakuwa si mtume wa kweli, lakini kama hakuzitukua atakuwa ni mtume. Nabii Suleiman hakutukua, ndio akalipeleka lile jeshi, ndio akampeleka kiti kikatukuliwa kikaletwa. Katika elimu yake aliyokuwa nayo, wakati mmoja akiwa ameketi kwake na Anas bin Malik, akaingia mwanamke katika slaves wake wanawake, akawa amemnunulia ua zuri sana, akampa Imam Hassan. Imam Hassan pale pale akamwata hur na kumwambia kwamba nimekuwa tahur. Anas bin Malik akamwambia wamwata huru mtumwa kwa sababu ya ua. Ua na kuwa tahuru yalingana wapi? Akamwambia Qur'ani yasema ukiambiwa salamu alaikum, kama huwezi kurudi wa alaikum salam, kama huwezi kurudi wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, basi lao sema wa alaikum salam. Vipi alivyokuwa akifanya application ya Qur'ani. Nyingine ambayo Imam Hassan aliulizwa na mmoja katika mapasta wa Rome, na ndio tukimalizia hii, aliulizwa tutajie vitu saba. Akamuuliza ule Roman pastor, kumuuliza niambie vitu 10 ambavyo ni vigumu sana na kila kimoja cha shinda mwenzake. Imam Hassan akamwambia cha kwanza ni jiwe, jiwe ni gumu, lakini chuma ni kigumu zaidi kwa sababu chafunda jiwe. Cha tatu akamwambia ni moto, moto wayayusha jiwe. Cha nne akamwambia ni maji, maji ndio yanaozima moto. Cha tano akamwambia ni mawingu, mawingu ndio yanaokusanya maji yakiyateremsha, kwa hivyo ina nguvu. Cha sita akamwambia ni upepo unaokusanya yale maji kwenye mbingu ili maji yashuke. Kisha akamwambia ni malaika, malaika wa ule upepo anaokusanya ule upepo aje afanye nini? Yaje maji yakusanyike yateremke chini.
Kisha akamwambia cha nane ni malaika ambao anaokusanya yale maji. Cha tisa akamwambia anaokusanya ule upepo. Kisha akamwambia lingine ni malaika ambao ana nguvu anaomuua ule malaika. Si kuna malaika wa Israeli, asema ana nguvu kuliko ule malaika anaokusanya maji. Cha mwisho akamwambia ni Mwenyezi Mungu aliyoumba mauti na anayoyapeleka. Akamtajia vitu 10 vote ambavyo yule ambao alikuwa ni pasta wa Byzantine akasema kwamba hii ni thubutu, ni kuthubutu kwamba hawa ni maimamu na wapata revelation ambayo isokuwa sharia.